Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'onoa mabaya.
Behold, the Lord's hand is not shortened that it cannot save, neither his ear heavy that it cannot hear. But your iniquity have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you, that he will not hear. For your hands are defiled with blood, and your fingers with iniquity. Your lips have spoken lies, your tongue hath muttered perverseness.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema Mungu wetu,
Our God says,
mkono wangu mimi si mfupi
my hand is not that short
hata niunyoshe usiokoe, wala sikio langu si zito
that I straighten not to save you. Neither is my ear heavy
hata muombe nisisikie.
that to pray I fail to hear you.
Lakini maovu yenu
But now your iniquities have separated you from your God, and your sins
yamewafarakanisha na Mungu Baba, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone,
have hid his face for you not to see,
hata hataki kusikia.
that he doesn't even want to hear.
Maovu, maovu ndio aliyomfanya Adam na Hawa
Iniquities. Iniquities. That's what made Adam and Eve to hide themselves in the bush.
wajifiche msituni. Mungu akashangaa, ni nini shida?
God was surprised, what is happening here?
Nami niliwaweka mahali pazuri hapa, mko wapi?
And I set you in a very good place here. Where are you?
Wakasema tuko huku.
They said, we are in this side, full of worries and anxiety.
Wamejaa woga na wasiwasi. Haya, woga umetoka wapi? Mtu na baba yake.
Now, where did the fear come from? This is your father here.
Akajua hawa wametenda dhambi,
He knew these people have committed sin.
wamefanya dhambi hawa.
They've committed sin where?
Mtu akifanya dhambi ni mwoga, hawezi kuja nuruni.
Once you commit sin, you're a coward.
Walipotenda dhambi kula matunda ambayo walikuwa wamekatazwa na Baba Mungu,
When they committed sin, eating the fruit that they were prohibited by the Father God, fear came in
woga uliingia, maana ndani mwao mumeingia giza
because in them darkness came and God is light.
na Mungu ni nuru. Wakajiona wanaogopa,
They felt in fear.
hofu imeingia.
Fear coming in.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Mungu akashangaa,
That's why God was so much surprised.
ni nini shida Adamu?
What is the problem, Adam?
Mko wapi?
Where are you?
Ah, tuko huku.
No, we are in this side.
Akawaambia njoni.
He told them, you come.
Wanakuja, wanaangalia chini, na sio kawaida ya Adamu na
They were coming, facing down. And it's not the conduct as usual.
mbona leo hawana furaha?
Why are they not happy today?
Walikuwa nikija baba yao ananishangilia, baba, dadi.
They used to come unto me and cheer upon me.
Leo mtoto anaogopa, hata anakuja huku anaangalia chini.
Today, the child is afraid. In fact, coming and facing the ground.
Psychologically utajua huyu ana maneno.
Psychologically, you'll know there's something happening in this person here.
Mungu akajua hawana maneno, hata kabla hawajasema akawauliza, je, mmekula matunda au nini?
God knew something is wrong here. Before they spoke anything, he asked them, have you eaten the fruit or what?
Maana alijua hakuna dhambi nyingine.
Because he knew nothing else is happening.
Sheria ni moja imewekwa, msile matunda haya.
One law said, don't eat this fruit here.
Wakati hakukuwa na sheria nyingi, ilikuwa ni moja, msile matunda ya mti huu.
They knew they didn't have many laws with them. It was only one, don't eat the fruit from this tree.
Akajua hakuna kosa lingine hapa,
He knew there's no other mistake here.
maana mti huo ulikuwa wapendeza mno kupita miti yote.
Because this tree really pleased.
Mungu akajua wamekula.
God knew these people have eaten this fruit here.
Haleluya.
Hallelujah.
Umekula matunda? Wakasema hapana,
Have you eaten the fruit? They said no.
mimi nimekula kweli, lakini huyu
I've truly eaten, but my partner here.
oh, lakini tena
So, but again here.
kila mmoja analaumu mwenzake, hawakukubali makosa yao.
Everybody was blaming the other. They didn't accept.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akataka wakubali tu, kweli mimi nimekula, Baba nisamehe, nimekula mimi Adamu.
God wanted them to accept. Truly have eaten this. Father, forgive me. I have eaten this fruit here.
Adamu akasema huyo mke ulionipa amenikosesha.
Adam said, the wife you gave unto me has misled me.
Okay.
Okay.
Haya, imekuweje nawe Hawa?
Now, how did it happen, Eve?
Akasema
She said,
huyo nyoka huyo.
the serpent.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja ni mwenye haki.
Everyone was justifying himself.
Ndio hukumu ikaingia sasa.
That's when judgment came in now.
Lakini kama wangekubali kweli, Baba, nimekosa mimi Adamu, ulinizuia nisile matunda haya ya mti ule, lakini nimekula, unisamehe.
But would they have accepted? Truly, Father, I'm wrong. You stopped me not to eat this fruit from this tree, but I've eaten, you forgive me.
Haleluya, unisamehe, nimekula mimi.
Hallelujah. Forgive me, I've eaten this fruit here.
Hangelaumu mkewe, angekubali mimi nimekula matunda ya mti ambao ulisema tusile, unisamehe Baba.
Wouldn't he have blamed his wife? Would he have accepted I've eaten this fruit, the fruit from this tree, that you stopped us not to eat? Forgive me, Father.
Hukumu haingeingia duniani, hawangefukuzwa Eden,
Judgment would not have come to the world. They would not have been chased out of Eden.
hukumu haingeingia.
Judgment would not have come in.
Wangekubali makosa yao hata leo.
Would they have accepted their own trespasses? Even today.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu unakaa katika hukumu ya dhambi,
One living in condemnation of sin because you don't have the repentance to accept.
maana huna toba ya kukubali dhambi. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio dhiki ya mwanadamu chini ya jua,
That's why the tribulation to a human being under the sun,
si kurogwa, ni maovu yake, dhambi zako na zangu.
it's not witchcraft, but your own iniquities. Your own sins and my sins too.